Ninao kila sababu kumpongeza Mheshimiwa Waziri, baba mkwe wangu Mheshimiwa William Lukuvi. Mimi nimeoa Ilula pale Semkinywa, kwa hiyo mi baba mkwe wewe. Mheshimiwa, nikupongeze pia Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Angelina Mabula, bila kuacha kwa wakiongozwa na Bi Mary Makondo akisaidiwa na Naibu Katibu Mkuu kaka yangu Nicholas Mkapa. Nawapongeza sana pamoja na wasaidizi wenu kwenye wizara. Kwa kweli mnaendelea kufanya kazi vizuri katika majumla yake. Mheshimiwa Naibu Spika, binafsi nitajielekeza katika maeneo mawili. Hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 87 hadi 89 inaeleza sana juu ya urasimishaji. Urasimishaji kwa maana ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa hati. Lakini eneo B nitajielekeza kidogo kwenye mgogoro mdogo uliopo Mloganzila, hospitali yetu ya Mloganzila. Na sio mgogoro, jinsi ya utatuaji wa jambo lile kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la urasimishaji, baada ya kumpongeza Mheshimiwa Waziri, lakini mpongeze kimahususi sana baada ya kukubali, maana ni mtiifu sana, kukubali maelekezo ya hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli tarehe 24 mwezi wa pili pale Kibamba, wakati anazindua ile stendi ya Magufuli, alitoa maelekezo ya kukabidhiwa hati wananchi wa jimbo la Kibamba na wilaya ya Ubungo, hati ya takribani ekari 52. Lakini kwa heshima na unyenyekevu mkubwa wa Mheshimiwa Lukuvi alituletea baada ya kufufua mipaka ile hati yenye ukubwa wa ekari 75.2. Na kupongeza sana sana Mheshimiwa Waziri. Uliileta ndani ya siku mbili tarehe 26 nikiwepo pale pamoja na wakurugenzi na Mheshimiwa DC, tuliipokea na maelekezo yako. Tukuahidi tutatekeleza vile ambavyo mnatarajia. Hakuna mtu atakula kipande kwa ajili ya kujenga nyumba yake na makazi yake na mkewe au dada yake. Tunapeleka maslahi mapana ya wananchi katika eneo lile. Nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze juu ya urasimishaji. Nimekuwa nikisema hapa na juzi tu tarehe 18 nilikuwa na swala la msingi katika eneo hili na niliongea. Lakini leo niseme kwa kuweka vitu sawa. Hali ya upimaji ndani ya wilaya ya Ubungo, lakini hususan jimbo la Kibamba, ndani ya mitaa yote 43 iliyopo pale, hali bado nirudie kusema hali si shwari sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nia yetu ya upimaji, nia yetu ya upangaji, upimaji na umilikishaji, tuone wananchi wanaenda kujiinua kiuchumi, ndio dhamira kubwa. Na niliwahi kusema hapa hata kauli ya Mheshimiwa Waziri ile ya mwaka 2017 mwezi wa 10 tarehe 23 juu ya kusema jambo hili liende vizuri, aone wananchi wanajiinua kiuchumi, alijafikia kwenye lengo. Kama sasa tuna hali hii ambayo takriban wananchi 153,000 ambao tayari viwanja vyao vimefikia katika hatua ya upimaji tu wa awali, karibu watu 53. Lakini kwa haraka juzi hapa nilijibiwa kwamba takriban viwanja 1925 tayari vina maombi ya hati. Vina maombi 1900, tuseme 2000 kutoka 1053 ambao mmeanza au vimeanza kupimwa kwa awali. Unaitafuta asilimia hapa uioni ya utija, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini taarifa ambazo ninazo kama mbunge, hati zilizotoka kuandaliwa ni jambo moja 1900, lakini hati ambazo zimetoka, hati zilizotoka ni 845. Na hii leo niirudie tena, maana answer ilikaa vizuri kwenye majibu ya msingi, lakini maswali yangu ya nyongeza. Hati 845 ndio zilitoka kwa wananchi katika mitaa 43. Ukigawanya kawaida ukawapa tu kila mtaa, unawapa hati 19 na point, kwa sisi wahasibu tunasema hati 20 kwa kila mtaa. Sasa kweli takriban mradi ambao umeanza 2013 wa miaka 10 hadi 2023, tumeambiwa leo asubuhi hapa mradi utaenda kuisha 2023. Kwa Kibamba pale umeanza 2017 baada ya kauli ya Mheshimiwa Waziri. Mpaka 2023 tutaona ina miaka kama mitano tu. Leo tuko chini ya 10% ya utoaji hati. Yale malengo mahususi yatafikia? Mheshimiwa Waziri, mimi najua sina shaka juu ya uwajibikaji wako, lakini najua na nitakwambia unaangushwa sehemu gani. Mheshimiwa Naibu Spika, hali hii ina changamoto nyingi sana. Lakini kwenye hili ndio maana hawafiki. Ni pamoja pia kuna shida moja ya mashamba imezungumzwa hapa. Yako mashamba ambayo kama bado tunaendelea kuchelea kuyafuta hati zake, Maana yake tutashindwa kufanya upimaji wa majumla ya viwanja vingine ambao yako karibu na maeneo hayo. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, na hilo pia unaweza ukaja kulizungumza juu ya mkakati, kwa sababu nimeona maelezo yako yako vizuri kabisa, nia njema ya kupima mashamba, lakini pia na kufuta mashamba ambayo yatakuwa hayana tija. Lakini changamoto niseme Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili eneo tunayo changamoto karibu 3-4 na nitazisema na nilieleza hapa. Huu mpango ni mzuri. Hii program ni nzuri tu, mimi sina shaka nayo. Yenyewe program na nia yake ni nzuri, dhamira yake kwa wananchi ni nzuri sana, lakini bado ipo shida juu ya usimamizi wake. Jukumu la serikali, jukumu la wizara, wala sio kupanga, wala sio kupima, wala sio kuthaminisha zile ardhi, sio jukumu lao kimsingi wa kisheria. Hili ni jukumu la mamlaka za miji pamoja na sekta binafsi, na wameeleza vizuri kwenye hotuba ya waziri. Lakini jukumu la wizara ni kusimamia hapa, kusimamia na kuratibu mambo haya yaende vizuri, lakini lao moja kwa moja ni kuona hati zinatoka ili ile dhima kuu ya jambo hili iweze kufikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tulivyoanza hili jambo, maelekezo ya wizara kwenye kuratibu ilieleza akaunti zote za urasimishaji zifunguliwe kwa ushirika baina ya mkandarasi na kamati ya urasimishaji. Kuna shida ikatokea hapo. Alivyohusishwa mkandarasi kwenye akaunti zile, ndio upigaji wa fedha kwenye akaunti za benki ndio zilikopigwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilieleza juzi, tukashindana kwenye figa, hela zimepigwa nyingi. Leo wananchi wa jimbo la Kibamba wanalia, lakini wanalia kwa sababu wamekosa majibu. Msimamizi na mratibu akisaidiwa na halmashauri zetu kule hawawezi kutoa majibu kwa wananchi waliotoa hela zao katika hii hatua ya awali tu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikueleze ukweli, malipo yale ni kati ya 150,000 mpaka 200,000. Ilianza 200,000, mratibu na msimamizi akaona ni nyingi akasaidia 180, ikaenda hadi 150. Watu wamejitahidi kulipa, wapo wanaolipa kidogo kidogo, wapo wamelipa kwa ukamilifu. Lakini hizi hela zilizolipwa awamu ya kwanza zimepotea. Lakini baadaye Mheshimiwa Waziri baada ya kuliona, ndio wanamsifia sana, akaja akawaondoa wakandarasi, akaacha timu ya kamati ya mtaa ya urasimishaji. Sasa mambo yanaenda vizuri, na najua hata majibu yale ya msingi alivyosema ni watu 30,000 tu ambao ndio wamelipia, ni wale baada ya utaratibu umekaa vizuri. Hoja yangu ilikujaga hawa kabla, wakati wamehusishwa wakandarasi na wakapiga zile hela, thamani ya fedha za wananchi wa jimbo lile zimekwenda wapi? Tunazionaje kama hati hamna, hela zao hawajui zilipokwenda? Mheshimiwa Naibu Spika, niliomba juzi hapa kama kweli yule mtaalamu wa fedha, mkaguzi wa fedha na mthibiti wa hesabu za serikali, kama anaweza kuingia hapa maana nao wana taratibu zao, lakini nafikiria hizi hela ni za wananchi, wananchi wa serikali hii, na hii hapa ni kamati yetu ya ukaguzi au amini nani yetu ya ukaguzi ya na mthibiti mkuu CAG, apewe nafasi. Kama sio yeye, nani jicho la tatu kati ya serikali na wananchi juu ya hela zilizopigwa? Mheshimiwa Naibu Spika, ndio nia yangu, jicho la tatu liende. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa haraka sana, hizo ni fedha. Mheshimiwa Waziri atatuambia mkakati wa serikali juu ya jicho la tatu kwenye eneo hili. Lakini kuna makampuni yanasemekana yamefilisika. Makampuni kati ya makampuni 162 ambao walituambia kwenye taarifa zao wameyasajili kama nchi, lakini yako makampuni 32 yameingia kwenye mchakato huu ndani ya jimbo la Kibamba. Haya makampuni ni ukweli hayafanyi kazi, lakini yapo makampuni yasiyopungua 4 5, mengine yametamkwa yamefilisika. Na Mheshimiwa Waziri anajua hili, na mimi nimsifie, amewahi kufika kwenye vikao vyake ndani ya mkoa, ndani ya wilaya na akachukua hatua. Ziko hatua amechukua. Hatua mojawapo aliochukua Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana, na taarifa yake imesema amechukua hatua. Kachukua hatua kwa maana amefuta leseni kampuni 3, lakini amechukua hatua kwa kusimamisha kwa muda makampuni 9, amechukua hatua kwa kuzipa onyo makampuni 41, lakini amezisimamisha kampuni 15 na kupongeza. Lakini hili la ziada, hayo tu hayatoshi, na mengine umewapeleka TAKUKURU wafanye kazi. Hakuna majibu kwa wananchi nini mpaka leo? Na hapa tunaambiwa tarehe 23 mwaka mmoja na nusu ijayo mradi unaisha. Tusije tukawa kama benki tuambiwe mlango ukifungwa tunapotaka kwenda kuchukua hela ndani ya benki. Je, sisi wa nje tunatolewa, wa ndani waliokuwepo ndani wamefungiwa ndani ya mlango, huduma itawaishia wakiwa ndani? Mtuambie. Au hiyo mwaka 23 Mheshimiwa Naibu Waziri jana amezungumza hapa, ikiisha ndo tunarudi kwenye utaratibu wa kawaida kule Kwa furaha, tupate majibu hapa. Huu unaishaje ishaje na hela zetu hatujui zilipokwenda. Mheshimiwa, kwa kumaliza, kwa sababu siwezi kumaliza yote na hata ile la Mloganzila, naomba nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa haya machache niliyosema, lakini najua dhima itakuwa imeeleweka na Mheshimiwa Waziri atasema vizuri.
Kengele imeshagonga hata hivi.
Naunga mkono hoja kwa kiwango kinachofaa.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mrisho.